Yes, bana, golikipa Djigui Diarra wa kikosi cha wananchi Young Africans amekuwa golikipa ambaye anatajwa sana kama moja kati ya magolikipa bora kwa kutokea kwenye ligi ya Tanzania, ligi ya NBC Tanzania, kwa maana ya ligi ya Tanzania Bara, si ndivyo? Na sifa zake zimeendelea kuvuma misimu baada ya misimu, ikiwa pia ni msimu wake mwingine pia ambao yupo ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans na anaendelea kufanya vizuri kwenye mashindano ya ndani, lakini pia mashindano ya nje ya taifa la Tanzania. Sasa kuna hoja ambayo imeibuka kutoka kwa golikipa wa zamani wa kikosi cha Simba Juma Kaseja akisema ya kwamba yeye pia anaweza kufanya yale yote ambayo amefanya Djigui Diarra ama ameyafanya tayari yale ambayo golikipa nambari 1 wa Young Africans Djigui Diarra anaweza kuyafanya. Kwenye mahojiano ambayo ameyafanya siku ya hivi leo, golikipa Juma Kaseja Juma kupitia kwenye channel ya TV3, kupitia ukurasa wa Instagram amekiri kwamba anachofanya Diarra yeye pia alishawahi kukifanya. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka ku like, ku comment, ku share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ili wa kwanza kuzinyaka taarifa zetu. Lakini pia kwa vitu vyote vizuri vya kufanya uonekane katika muonekano angavu na wa kuvutia, basi fika kwa Happy Madini Mwanza. Wanapatikana New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi, na wanatoa huduma ya saa za kiume, saa za kike, poch classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, pete za kike na za kiume, mawigi ya kisasa, lakini pia kuna smartwatch ambazo zinapatikana pia kwa Happy Madini. Instagram ni happy_madini_Mwanza, ndiko ambako wanapatikana. Sasa Nyanda ama golikipa wa zamani wa Simba Juma Kaseja Juma anasema kwamba yale ambayo anayafanya golikipa Djigui Diarra yeye alishawahi kuyafanya. Djigui Diarra amekuwa akisifika sana kwa uwezo wake pia wa kuanzisha mashambulizi kuanzia eneo la chini, akiwa bora pia kwenye kuyafanya mashambulizi hayo, lakini pia kupiga pass. Na golikipa Juma Kaseja anasema kwamba yeye pia anaweza kufanya yote ambayo yanafanyika hivi sasa.
Sikia hata hapa hiyo issue ya kuwa tuna timu ya magolikipa. Kwa hiyo mimi ukinikuta nacheza ndani na kama ukuambiwa huyu ndio Kaseja, unaweza usijue. Ukahisi huyu jamani ni mchezaji wa ndani kama wanavyocheza wengine. Kwa hiyo mimi toka natoka Kigoma nilikuwa napenda kucheza ndani.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndani naweza kucheza vizuri tu. Kwa hiyo mimi nadhani yale ambayo nilikuwa nayafanya Midfield.
Na especially kwenye nafasi gani?
Ndio maana.
Basi
Na ukinikuta nacheza hivi unaweza usijue kabisa. Yaani kama ukuambiwa huyu ni fulani, unaweza usijue kabisa kama mimi ni golikipa. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ndio ambayo ilinipa hiyo confidence ya kuwa nacheza vile ambavyo nacheza. Lakini hicho ambacho nakisema leo hii ukija kuzungumza
Yeah, watu bwana, hawajamuona.
Watu ambao hawajamuona, ni ngumu.
Kwanza ukija kuwazungumzia watu hiyo sijui Juma Kaseja alikuwa anacheza kuliko Diarra.
Kuliko Diarra inakuwa ni ngumu.
Unajiletea shida.
Ndio mimi niliamua tu niweke moyoni kwa sababu mimi si nimeshuhudia kwa macho yangu.
Lakini anayofanya yeye mimi nadhani mimi nishafanya, sema mimi sikupata na haikupatikana nafasi hiyo ya kuonekana zaidi kama inavyoonekana leo.
Kuonekana zaidi. Kuonekana, yes.
Ifahamike kwamba ligi yetu imeanza kuonekana kipindi ambapo Juma Kaseja tayari alishaanza soka. Yaani kuna kipindi kirefu sana cha Juma kuanzia miaka 2000 hivi na sehemu ambayo Juma alishaanza kucheza soka, lakini runinga zilikuwa hazionyeshi kwa sehemu kubwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Na Juma Kaseja anaamini kwamba yale ambayo ameyafanya Djigui Diarra hivi sasa sio mapya, yeye kama goalkeeper pia alishawahi kuyafanya kipindi cha nyuma. Comment yako ni ipi kuhusiana na hilo? Weka chini hapo ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Weka comment chini hapo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka pia kama unahitaji matangazo bora kabisa ya video na audio, fika VOT Media, VOT Studio. Lakini pia kama unataka kurekodi nyimbo za Injili, za Bongo Flava, Singeli na nyimbo nyingine zote, basi fika VOT Studio. Tuko Nyegezi, barabara ya kuelekea chuo cha Malimbe, chuo cha Sauti Malimbe pale, si ndivyo eh? Na tunapatikana kijiweni, kituo kinaitwa Rose. Asante, endelea kuwa na sisi, tuendelee kukupa zile taarifa ambazo unastahili kuweza kuzipata. Chao.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, Pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.